Msukumo wa kuleta mageuzi kupitia katiba mpya pia ulielekezwa katika idara ya polisi. Mageuzi yamekuwa yakipiganiwa katika idara hiyo kutokana na ukiukaji wa sheria na haki za kibinadamu uliokuwa ukishuhudiwa.
Our mandate and what it entails at the training level, when they are undergoing training at the recruitment stage, then that way they'll come out knowing the expectation, the human rights standards, the expectation, the fundamental rights that they're expected to observe, and the expectation of the interactions with the members of the public and the civilians as they serve. So we are able to do this presently. It was not there before.
Ni kutokana na hulka hiyo ambapo hatua za mageuzi bado zinachukuliwa.
If we can have many of them go through the same exposure at the recruitment level, ultimately it will certainly lead to more professionalism.
Huku awamu nyingine ya usajili ikiwa imefanyika chini ya vigezo vile vile, mamlaka ya IPOA imesema inalainisha idara hiyo.
First of all, I don't think police brutality, as you call it, is as a result of education. When an officer decides to operate outside of the service standing orders and the rule of law, they do it at a personal level.
Hata hivyo, swala la uhusiano mwema baina ya raia na maafisa wa polisi lingali linaonekana kuwa changamoto.
There has been that negative relationship between raia and askaris. Because when they see you, wanaona pesa.
Polisi ni kutoa usalama kwa wananchi, lakini sio kuwa tishio kwa maisha ya raia.
Kwa sasa IPOA na taasisi husika zingali na kibarua cha kutatua masuala tata na ibuka katika idara ya polisi, ikiwemo mauaji ya kiholela na utumiaji wa nguvu kupita kiasi na baadhi ya maafisa kushiriki uhalifu. Nixon Kisaka, K24, saa 1.